Hello, shalom. Kwa majina naitwa Prophet David Richard na napenda kumshukuru Mungu tena kwa maana ni siku nyingine ambayo Mungu ameweza kutujalia kuweza mimi na wewe kujumuika na kuzungumza mawili matatu juu ya ufalme ambao Mungu ametukabidhi kuutunza na kuulinda ambao uko ndani yetu. Yesu akasema, watu wakamuuliza ufalme wa Mungu uko wapi? Akasema ufalme wa Mungu haupo kule wala kule, bali upo ndani ya mwanadamu. We are the kingdom of God. Mimi na wewe ni ufalme wa Mungu. Bado tunaendelea na series yetu ya vita vya kiroho, na siku ya leo nataka kuongelea kitu ambacho kinaitwa the God level, becoming a God. Mwanadamu anafanyika kuwa Mungu duniani. You see, wana Mungu, you need to understand, mimi na wewe tumekuwa designed and created by God. Tumeumbwa na Mungu kwa namna ambayo Mungu anataka mimi na wewe tuwe miungu. We are gods. Lakini ili ufike a level, the God level, inakupasa uwe mtu ambaye umefika kwenye high dimensions za ushirika na Mungu. Kuna Wakristo, kuna wana wa Mungu, then kuna gods. Naelewa mtu wa dini ambaye ananitazama anaweza akapata shida sana leo kwa sababu ya kitu ambacho nataka nikufundishe, lakini naomba ushare, like, subscribe YouTube channel yetu, alafu tuingie katika kipengele kizuri ambacho nataka nikuonyeshe that wewe you carry the power, the anointing, you carry the God part in you. You are a God on your own. Wewe ni Mungu ambaye unaweza ukasimama na kucontrol dimensions na atmospheres. Mungu amenidesign mimi na wewe kufanyika miungu. God when he was creating us alikuwa haumbi vitu vya kinyonge. Mungu alipokuwa anamuumba Adam alikuwa anajifikiria mwenyewe. That is why akasema na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. God created God. Mungu aliumba Mungu. So Mungu ambaye ni baba yetu ametufanya sisi tu. For example, mtoto wa kuku hawezi akawa paka, mtoto wa paka hawezi akawa njiwa. You are designed by God to be a God. In the Bible, katika Biblia yetu, naomba nianze taratibu. Katika Biblia yako mimi na wewe, aleba suprandele kuva zule gabahada shalegusta alamande. Let me show you in the scriptures. Fungua Biblia yako, chukua Biblia yako and then ingia katika kitabu cha Makupra Adia Jesus, the book of Psalms, kitabu cha Zaburi. Fungua Zaburi na 82 mstari wa 6. Biblia anasema, I have said you are gods, you are all sons of the Most High. Zaburi 82 mstari wa 6. I said you are gods. Mimi nimesema ninyi ni miungu, ninyi wote ni wana wa aliye juu. That is what the Bible is saying. Alafu katika tuendelee kidogo ili kabla sijaanza nikupe tu misingi ya kwenye andiko. Yohana 10 mstari wa 34. Jesus answered them, isn't it not written in your law, I Jesus said that ye are gods? Katika kitabu cha Yohana 10:34 Biblia ya Kiswahili inaniambia hivi. I love God, I love Jesus. Malabashai. Yohana 10. Mstari wa ngapi? Wa 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Jesus is telling us that he, yeye mwenyewe alisema.
Katika Torati ya wana wa Israel, Daudi alizungumza hiki ninachozungumza leo, akatuambia kwamba je, ninyi wote sio miungu wana wa aliye juu? And then Jesus is coming back to confirm this scripture imerudiwa mara mbili in your Bible. Meaning God anajaribu kuemphasize kwenye jambo hapo kwamba guys, there is the God anointing ndani ya mwanadamu, the God authority. Kuna ile mamlaka ya kiungu ambayo iko ndani yangu na wewe. There is that part of God in us ambayo hatuwezi tukaiepuka. The part of God ambayo inaweza ikatransform maisha ya mwanadamu. You see, every spirit unaopigana nayo chini ya jua, it does not have the authority and power kama mimi na wewe tulionayo. Naomba nirudie tena. Lucifer na majeshi yake yote, ufalme wa giza, tunaongelea vita vya kiroho. Kumbuka, this is part 2. Every diabolic and demonic situation au spirit or devil ambao unashindana nayo usiku na mchana, it does not match the anointing, the grace, the power, the authority that is in you. You are a god. When Lucifer, ufalme wa giza, ukikutazama, unamuona Mungu duniani. Kalabasulia baradush. Ila kwenye Biblia kuna sehemu ambapo inasema mrithi akiwa ingali mtoto ni sawa na mtumwa. That means you can have power, you can have anointing. Una uwezo wa kuwa na mamlaka na nguvu ya kufanya mambo makubwa, lakini kama hujitambui. Mbali na hivyo, kama inasema mrithi angali mtoto, meaning if you have not matured, you have not graduated, you have not grown, kama hujakuwa kumature, kuwa na uwezo wa kugovern, kucontrol things in the spirit, the God level iliyoko ndani yako, or yule Mungu, the God in you will never manifest. Akalabasude. In order for you to manifest God, you need first, sio kuwa prayerful sana, sio kuwa mfungaji sana, ni kuwa mtu ambaye una maarifa ya Mungu unayemtumikia, or the God part, the God in you. God amejiingiza ndani yangu mimi na ndani yako wewe. Mungu alitafuta nyumba ya kuishi, akaona mwili wangu na wakwako unafaa kumtunza. So God amelala ndani yetu na ameniagiza nikwambie umwamshe. Hujanielewa. May you wake up the God that is sleeping in you. There is you, there is let me show you scriptures. Mwana wa Mungu. Let's continue kidogo. Shalabados. Thank you, Jesus. Bless you, Jesus. Fungua kitabu cha Exodus. Kitabu cha Kutoka. Korobosete. Kutoka 7:1. The Lord said to Moses, see, I have made you like God to Pharaoh, and your brother Aaron will be your prophet. Mungu alifika point akamwambia Musa, wewe utakuwa Mungu juu ya Farao, alafu ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako, sio nabii wangu mimi Mungu. Listen, Marco pra adish mandilia ude eleida andolo bosia. There is a level when you desire to be a prophet, Mungu akutumie. And then there is another dimension ambayo God makes you a god. Prophets are under you. You are, yeah. Naomba nisome kwa Biblia ya Kiswahili. Naomba nisome Kutoka 7:1. Naomba nisome. Leo sitaongea maneno mengi. Biblia inajieleza vya kutosha. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Thank you, Lord, kwa kunifungua fahamu na akili zangu, kunionyesha kwamba mimi ni mtu wa kibabe sana. Bwana akamwambia Musa, Kutoka 7:1. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa Mungu kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nitayokuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke. So God is speaking, telling Moses, anamwambia Musa kwamba Musa, you will be God.
Kwa Farao. Meaning Farao represents the demonic world. Farao hapo tunaongelea ufalme, utawala wa kuzimu, wa shetani, wa giza. God is telling mimi na wewe kwamba he has made us gods over Pharaoh. Amenifanya mimi na wewe kuwa miungu juu ya Farao. We are gods over the devil. When the devil looks at me and you, Lucifer alivyomtazama Adam, hakumwona mwanadamu, alimwona Mungu ndani ya mwanadamu. Ay, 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 ay. When Lucifer looked at the devil, I mean when Lucifer looked at Adam, akaona the likeness and image of God. Aliona Mungu ndani ya Adam, akajua hawezi kumgusa Adam because Adam is created in the image and likeness of God. Akamtafuta msaidizi wake ambao ni Eva. Remember that part. When you are a god, even the devil is afraid of you. When you are a god, ukiwa Mungu, even the devil cannot touch you. Lucifer ili aweze kumkaribia Musa ni badala ya Musa kufa. Biblia inasema katika kitabu kwenye Your Bible says in the book of Jude, inaongelea pale ambapo malaika Mikael alishindana na shetani juu ya mwili wa nani? Wa Musa. The devil was afraid of Moses kiasi kwamba alimfuata Musa badala ya kufa kwake Musa, ndo akafata mwili wa Musa. You are not hearing me. I declare and I decree juu ya maisha yako. Dimension tunayoingia baada ya leo, baada ya mfungo huu wa siku 14, by fire by force, mimi na wewe we are becoming gods. I don't care and I don't know wewe umeaminishwa nini na mchungaji wako na askofu wako na pastor wako, but I want you to know we are Angels of God Ministries. We are over another dimension. The grace ambayo Mungu ameiweka ndani yangu sio ya kukufundisha wewe kusoma tu Biblia yako. It is beyond that. It is giving revelation of the Bible unayoisoma. I am giving you the revelation, ufunuo hiyo Biblia unayoisoma. Mungu ananiambia nikwambia kwamba amekuumba uwe Mungu. You are created, designed to be a god. When God crafted you as a weapon, a machine. When he was, alivyokuwa ananiumba mimi na he was thinking of himself hapa duniani. Mwana wa Mungu, I declare and I decree, huyo pepo na hiyo roho inayokufuatilia usiku na mchana, baada ya leo ikamwone Mungu aliyoko ndani yako ana manifest. May that demon see the God in you. May that devil see the God in you. Iwe Mungu, yule Mungu ambaye amejificha na ametulia ndani yako. May I speak a reaction in your spirit. I provoke a reaction in your spirit. Biblia inasema you are a city on a hill. Wewe ni mji ulioko kilimani, ulioko juu. You are a city. You are a kingdom. Ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yako. I declare and I decree kwa jina la Yesu. May you be a God. Yesu amesema, je, haijaandikwa kwenye Torati yenu ya kwamba mimi niliwaambia nyie ni miungu? You are a God. Function like one. Start praying like one. Start talking like one. Anza kuongea kama Mungu, tembea kama Mungu, think like a God. Be careful na vile unavyojitabiria na kujiongelea na kujiwazia, because hivyo unavyofanya, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. I am praying for you. I love you. Jina langu naitwa David Richard. Nitakuona next time. God bless you. Shalom.